Karibu mpenzi mtazamaji wa Channel 10, karibu kwenye kipindi cha Pambanua, kipindi ambacho huratibiwa na kufadhiliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Pambanua ni mahususi kabisa kuzungumzia masuala ya kisheria na haki za binadamu, na kama ilivyo kawaida, leo pia studio tuko na mgeni ambapo tutazungumzia mada inayohusu kampeni ya uhuru wa kujieleza na kukusanyika. Na kuzungumzia hii, mgeni wetu studio siku ya leo ni Paul Malimbo, yeye ni afisa mwandamizi kutoka Baraza la Habari Tanzania MCT. Ni afisa mwandamizi kutoka kwenye baraza hilo, na karibu sana kwanza.
Nashukuru, nashukuru.
Mimi naitwa Moses Masenga, ambapo ndo mtangazaji wa kipindi hiki kwa siku ya leo. Nitaongezea kipindi hiki na Paul. Tunazungumzia kampeni ya uhuru wa kujieleza na kukusanyika. Kampeni inaonekana imeshazinduliwa tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka huu 2017, lakini hebu tuambie hii kampeni inahusiana na kitu gani? Ni uhuru wa kukusanyika na kujieleza, lakini nini ambacho kipo humo ndani?
Asante sana Bwana Moses. Kama ulivyosema ni sahihi kabisa kwamba hii kampeni ilizinduliwa tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka huu, na kampeni hii imezinduliwa kwa ushirikiano wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kupitia mradi wake wa Uhakiki, na wadau wengine ni pamoja na Police Forum, Twaweza, TGNP, Tanzania Center for Democracy, WiLDAF, Jukwaa la Wahariri Tanzania pamoja na Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Tunachojaribu kufanya kampeni hapa ni kuhusiana na swala zima la uhuru wa kujieleza na uhuru wa kukusanyika. Kama unavyojua hali ilivyo sasa hivi, watu wamekuwa ule uhuru wao wa kujieleza umekuwa ukiminywa, na huu uhuru unaminywa hata ukiangalia hata katika masuala ya sheria. Kuna sheria ambazo zimetolewa sasa hivi ambazo bado zinaminya uhuru wa kujieleza. Katika masuala ya kukusanyika pia, ukiangalia hali ilivyo sasa hivi hapa nchini, kuweza kufanya mkutano, kuweza kukusanyika, kuweza kuzungumzia ishu mbalimbali kidogo imekuwa ni changamoto katika nchi yetu kwa kipindi hiki. Kwa hiyo tulikuwa tunadhani sisi taasisi mbalimbali ambazo tumeweza kukusanyika pamoja tuweze kuiambia serikali kwamba hii ni haki ya kibinadamu, ni haki ya kila raia ambayo ipo hata kwenye mikataba ya kimataifa ya nchi mbalimbali ambayo inahimiza kuwepo na uhuru wa kujieleza, kuwepo na uhuru wa kukusanyika.
Kwa Tanzania, haki ya kujieleza na haki ya kukusanyika kwa kiwango gani inaminywa kwa jinsi ambavyo mlifanya tathmini mpaka kuja na kampeni hii?
Siwezi kuwa na asilimia moja kwa moja, lakini katika mazingira ya kawaida ukiangalia sasa hivi, kwa mfano nikizungumzia kwa upande wa vyombo vya habari, kumekuwa na uhuru huu ukiminywa kiasi kwamba umetengeneza hofu hata katika vyumba vyetu vya habari. Unakuta sasa hivi kumekuwa na kitu kinaitwa self censorship. Utanisaidia kwa Kiswahili self censorship ni nini, lakini ni ile hali ambayo unahofia kwamba nitoe habari hii au nisiitoe, niitumie nisiitumie, hivi nikiitumia itakuwaje? Kwa hiyo unakuta hata kwenye wataalamu wale ambao tulikuwa tunaita maguru walikuwa wanaandika vitu wakijaribu kuichambua labda serikali kwenye mapungufu, kuishauri. Sasa hivi imekuwa ni vigumu kwa ile hali kuwepo. Kwa hiyo kunakuwa kuna hofu sasa hivi ya watu kujielezea, watu kutoa mapendekezo yao. Yaani ni hofu tu ambayo imetengenezeka sasa hivi katika nchi yetu.
Tamko la Ulimwengu la Haki za Binadamu, Universal Declaration of Human Rights 1948, pamoja na mikataba ya kimataifa haki za kiraia na haki za watu, ibara ya 19 inatoa haki na uhuru wa kila mtu kuwa na maoni yake na kujieleza na bila mawasiliano yake kuingiliwa. Kwa Tanzania ikoje?
Kwa kweli kwa Tanzania kama ambavyo umeona, tumekuwa na hii sheria ya cybercrime, kumekuwa na uingiliaji mkubwa wa mawasiliano. Unaweza kuwa unawasiliana na mwenzio kuhusiana na jambo fulani, lakini kumbe kuna vyombo ambavyo vinakuwa vinakumonita kuangalia kitu gani ambacho unawasiliana. Kwa hiyo katika mazingira ya kawaida hii sheria ambayo tumejaribu kuipigia kelele kwamba sio sheria nzuri ya cybercrime imesababisha watu wengi sana kukamatwa kutokana na mawasiliano, kutokana na kuandika vitu kwenye mitandao Facebook, Twitter na hata WhatsApp. Kwa hiyo Kwa upande mmoja naweza kusema hili tamko la ulimwengu la haki za binadamu la mwaka 1948 kwa namna moja sisi tunalisigina hili kwa sababu tunaingilia mawasiliano binafsi kati ya mtu na mtu, kitu ambacho kibinadamu ni haki yake. Lakini pia haki ya uhuru wa kujieleza nchini inakabiliwa na changamoto kadhaa tangu kupitishwa kwa sheria ya utangazaji mwaka 1993. Sheria nyingi zilizotungwa zimekuwa zikikinzana na katiba pamoja na mikataba ya kimataifa juu ya uhuru wa kujieleza. Sasa katika kipindi cha hivi karibuni, miaka ya 2015 hadi sasa, kumekuwepo na utungwaji wa sheria ambazo zinadhoofisha uhuru wa kujieleza nchini Tanzania. Sheria hizo ni ishara ya takwimu, ni sheria ya takwimu ya mwaka 2015, sheria ya huduma za vyombo vya habari ambayo na wewe bwana mwandishi inakuhusu. Kuna sheria ya takwimu pamoja na sheria ya makosa ya mtandao, ni hiyo cyber crime ambayo nimetoka kuisema. Kwa hiyo kampeni hii sasa imejikita katika kuongeza uelewa kwa jamii juu ya haki hizi mbili, haki ya kujieleza na haki ya kukusanyika.
Lakini Bwana Paul Malimbo, hii cyber crime, makosa ya kimtandao imewekwa kwa ajili ya kuzuia uhalifu ambao unaweza kutokea kwenye mtandao. Kwa nini sasa imekuja kuwa tatizo na kuonekana kwamba inaminya au inakinzana na haki za binadamu, kwamba kwenye ule uhuru wa kutokuingiliwa?
Ni kweli imewekwa kuwabana watu, kubana makosa ya kimtandao, lakini pia sheria hiyo hiyo ina niseme loopholes za kuweza kumbana mtu unapokuwa umezungumza kitu ambacho hakitawafurahisha baadhi ya labda viongozi au watu wanaosimamia mambo mbalimbali. Kwa mfano, unaweza ukawa kwa maoni yako hujaridhishwa na kitu fulani, ukaamua kukielezea kile kitu kupitia mtandaoni, labda WhatsApp. Kuna hizi groups siku hizi tuna magrupu mengi ya WhatsApp. Ukaelezea kile kitu unavyo kwa mtazamo wako wewe, lakini siku mbili tatu unasikia mzee unatafutwa nini, siku fulani uliandika kitu fulani na kitu fulani. Tunaona sasa hilo ni yani ni tayari unakuwa umeingiliwa kwenye uhuru wako wa kujieleza. Kwa hiyo hii sheria ipo kwa ajili ya makosa kweli, lakini pia unapoandika kitu unabidi uwe mwangalifu yasije akakukuta mambo ambayo yanaendelea kuwakuta wenzetu.
Inasemwa uhuru bila mipaka, hiyo inakuwa ni vurugu. Kwamba hata kwenye kujieleza, kwenye kukusanyika, lakini siku natakiwa kuwa na mipaka. Sasa ni vipi kwamba tunapokuja na hii kampeni tumejihakikishia kwamba hatujavuka ile mipaka ambayo tunatakiwa kuifanya kwenye kujieleza na kukusanyika?
Katika jambo lolote unapofanya kitu mpaka unavuka mipaka ni makosa. Kwa hiyo sisi tunapokwenda na hii kampeni tunahimiza watu wawe huru kujieleza na wawe huru kukusanyika, lakini wasivunje mipaka. Kwa mfano, mnaweza kukusanyika mkafanya mkutano wenu labda muda ambao serikali hairuhusu baada ya saa 12, au maeneo ambayo mtasumbua watu, maeneo karibu na hospitali, maeneo ya makazi ya watu ambayo labda watu wamepumzika, mnaweka ma loudspeaker, mnasumbua watu. Vile ni vitu ambavyo tunatakiwa tuviepuke. Lakini wewe pia mwananchi unapokuwa unajaribu kujieleza, angalia unavyojieleza, usiwe unasababisha madhara kwa watu wengine, usiwe unamtukana mtu, usiwe unatuma picha ambazo zitadhalilisha watu, zitawaogofya. Jaribu kufanya kitu ambacho ni sahihi kwako wewe mwenyewe ili kisije kikaleta madhara kwa watu wengine na kukuletea matatizo. Kwa hiyo sisi tunapoenda na hii kampeni tunatambua kabisa tuna mipaka. Hatusemi watu wavunje mipaka, hatusemi watu wajieleze kupitiliza mpaka waongee ambavyo havipashi kuzungumza, wavunje sheria. Hapana. Sisi nia yetu ni kwamba watu wajue kwamba wana haki yao ya kujieleza na wanajieleza kwa usahihi na kwa kufuata taratibu za nchi, kwa sababu sheria hata kama ni mbaya, lakini ndio sheria pekee ambazo tuko nazo. Kwa hiyo sheria hizo hizo zitatumika kutuadhibu pale tutakapokuwa tumeenda kinyume na taratibu za nchi.
Ukiacha kwenye mikusanyiko au kwenye mambo mengine ya kujieleza, lakini ukiingia kwenye mitandao ya kijamii, Jinsi ambavyo inatumika kujieleza ni sio katika namna nzuri, na hata zile picha ambazo umesema ambazo mnaelezea zisiwe, yani mtu asiwe anatuma picha ambazo hazifai, ndio vitu ambavyo sasa hivi vinafanyika kwa nini sasa kampeni hii isingekuwa imelenga kwanza kutoa elimu kwanza kwa watu kujua ni namna gani ya kujieleza kabla ya kuja na kampeni sasa ya kuiambia serikali iache kuminya uhuru wa kujieleza. Kwanza watu wajue nini kujieleza ni nini na kitu gani cha kujieleza.
Ni kweli unachozungumza ni kweli, lakini nikuhakikishie hakuna mwananchi ambaye hajui nini anachopaswa kueleza. Kila mwananchi anajua kabisa nikituma picha mbaya madhara yake ni haya, na anajua kabisa hii ni picha mbaya. Anajua kabisa huu ujumbe nikiutuma utakuwa una madhara upande wa pili. Kwa hiyo katika hatua ya kwanza tu mwananchi analitambua hilo. Lakini katika swala la kuelimisha, hapa sasa hivi tupo, nilipo hapa ni sehemu mojawapo ya kuelimisha. Na kwenye hii kampeni mkakati uliopo ni kutumia hayo makundi ya WhatsApp, I mean hizo social media, kuelezea wananchi kwanza wajue maana ya uhuru wao wa kujieleza, lakini wajue unajieleza kitu gani, na wajue kabisa kwamba pamoja na kujieleza, pamoja na kuwa na uhuru wako, ni kama vile kwenye uandishi wa habari, sidhani kama ni sahihi kuja chumbani kwangu na kuanza kurekodi na kutoa vitu ambavyo kunakuwa na mipaka. Kwa hiyo elimu tunaendelea kuitoa kadiri tunavyoendelea na hii kampeni. Tunatengeneza vipeperushi, tunatengeneza vijarida, tunajaribu kupita kwenye vyombo vya habari kuwaelezea wananchi, kwenye vyombo magazeti tunatengeneza makala, tunatengeneza stories hizo zote ili mwananchi aweze kuelewa kwamba ana uhuru na ni haki yake kujieleza. Hapaswi kubanwa, anatakiwa awe free kujieleza chochote anachojisikia, mradi tu asivunje sheria za nchi.
Na kwenye upande wa makusanyiko, ndugu Paul, wengi wa Tanzania, sisi wa Tanzania tunafikiri kwamba muda wowote ni haki yetu kukusanyika na kuelezea hisia zetu. Kwa hiyo kampeni kwanza imelenga kutoa kwanza elimu ya kwamba kukusanyika ni lazima kuwe na utaratibu. Utaratibu maanake sio tu kama vile ambavyo umesema kuweka sauti za juu mahospitalini au muda kupitiliza, lakini pia ule utaratibu kuhakikisha kwamba unakuwa na kibali, yani kufuata hatua zote za utaratibu wa kukusanyika.
Ya hivyo ni ndio vitu ambavyo tunavisimamia kwamba kuhakikisha zile taratibu za nchi ambazo zipo zinafuatwa katika eneo husika. Kwa hiyo kama nchi imesema unapotaka kukusanyika lazima uwe na kibali, au unapotaka kufanya maandamano lazima uwe na kibali, ni vitu ambavyo unapashwa kuwa navyo. Lakini pia mnapoanza kujiandaa kutaka kukusanyika, mnatakiwa pia mtoe taarifa kwa vile vyombo vinavyohusika kwamba siku fulani na siku fulani tunatarajia kukusanyika na lengo letu la kukusanyika ni hili, ili vile vyombo vinavyohusika viweze kujua kwamba mkusanyiko wenu hautahatarisha maisha yenu nyinyi wakusanyikaji pamoja na wale watu kwenye lile eneo ambalo mtakusanyika. Kwa hiyo sisi tunachowahimiza wananchi ni kwamba pale wanapojipanga kufanya mkusanyiko wowote wafate taratibu, huko kuanzia kwenye serikali za mitaa watoe taarifa mpaka vyombo vya juu ili wawe salama, lakini pia watu walioko pale, viongozi waweze kujua nini kinaendelea. Haya mambo ya kukusanyika bila taarifa yanaweza yakawaletea madhara ambayo baadaye wakajutia, lakini kumbe tatizo lilianzia kwao, kwa sababu wangeweza kufanya mazungumzo ya mapema, wangeweza kufanya makubaliano ya mapema, labda wangeweza kuelekezwa nini cha kufanya ili huo mkusanyiko usiwepo. Kwa hiyo wito wangu watu waendelee kufuata taratibu. Unapotaka kukusanyika, ombeni vibali kama vinatakiwa vibali, then mkusanyike, mzungumze mambo yenu mnataka kuyajadili.
Mpenzi mtazamaji ambaye ndio kwanza unajiunga nasi au ambaye unatufuatilia, kipindi hewani ni Pambanua, kipindi ambacho huratibiwa na kufadhiliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, kikiwa ni mahususi kabisa kuzungumzia masuala ya kisheria na haki za binadamu. Na leo tunazungumzia kampeni ya uhuru wa kujieleza na kukusanyika, kampeni ya uhuru wa kujieleza na kukusanyika. Na kuzungumza hii tunaye mgeni Paul Malimbo, yeye ni afisa mwandamizi kutoka Baraza la Habari Tanzania MCT, tukizungumzia mada hiyo. Paul, vipi kwenye, inaonekana pia kuna matumizi ya nguvu kwenye kutawanya watu ambao wamekusanyika, inakuwaje?
Hili swala lipo, nimelionaona likijitokeza.
Lipo kwa ukubwa gani?
Ukiwa umeona likijitokeza linakuwa kwa ukubwa gani?
Sasa ukubwa bado nitapata shida kuambia liko kwa ukubwa fulani, kwa sababu hii mikusanyiko ambayo mara nyingi tunaona ikisambazwa kwa kutumia maji ya kuwasha, kwa kutumia mabomu ya machozi, haiko mara kwa mara. Huwa ina
Na hiyo mikusanyiko inakuwa ni halali au ni haramu ambayo zinatumika hizo nguvu za maji ya kuwasha na mabomu ya machozi?
sasa hapo vitakuwa ni vitu viwili, kwa sababu mpaka serikali imeanza kuleta mawashawasha na mabomu, maana yake huo mkusanyiko haukuwa halali, mmelazimisha. Kwa nini mlazimishe? Ndio maana nikasema hapo awali kwamba tunatakiwa tutoe taarifa, tuombe kibali, tukishakubaliwa ndio tufanye kile kitu, na tukishakubaliwa tufanye kile kitu ambacho tuliomba, kwa sababu mara nyingi unakuta watu wanajipanga kufanya kitu fulani, lakini wanapokuwa njiani kwenda kufanya kile kitu unakuwa na uvamizi wa mali za watu, watu wanaumizwa, watu wanaibiwa, maduka yanavunjwa. Sasa mikusanyiko kama hiyo kwenye kampeni hii sisi hatui encourage, yani hatuwashawishi wananchi waingie kwenye mikutano kama hiyo. Wafuate taratibu. Kama imetokea mmefanya mkutano mkazidisha, si of course si jambo la busara kwa polisi kuanza kuwapiga wananchi kwa mabomu ya machozi na yale maji ya kuwasha. Nadhani ni vitu ambavyo watu wanaweza wakakaa wakazungumza wakakubaliana navyo.
Katika utafiti sasa imeonekana kwa kiwango gani polisi wanatumia nguvu.
Moze, kama nilivyokuambia, sina majibu ya utafiti kwa kujibu hilo swali, lakini ni kitu ambacho kipo tunakiona. Hata siku za hivi karibuni watu walitawanywa kituo cha kati cha polisi, kuna watu waliitwa pale, kulikuwa na hizi kesi za madawa ya kulevya zinazoendelea, lakini tuliona polisi walitumia nguvu kuwatawanya.
Sasa waliitwa watu wa madawa ya kulevya. Je, wale wengine walikuwa wanahusika?
Ndio hizo sasa nasema kwamba kuna vitu vingine ambavyo vinajitokeza ambavyo havipashwi kuwepo, lakini tukumbuke pia watu wengi walioitwa ni watu ambao wana wafuasi.
Wanahusiana na watu.
Sasa sidhani katika mazingira ya kawaida kama watu hawa wawezi kuona watu wao wamepelekwa pale wakaacha kwenda. Nadhani kwa inatakiwa tu itumike busara ya kuambia jamani, nyinyi hamuhitajiki, anayehitajika ni huyu, tuna kazi naye, tukimaliza tutamruhusu. Lakini sasa pia unakuta watu walijaa pale na unajua kunapokuwa na mkusanyiko mkubwa wa watu namna hiyo katika mazingira ya kazi, mnasababisha pia wale wenyewe pia wanakuwa kwenye tension, wanafanya kazi zao vizuri. Kwa hiyo hatua iliyotumika kuwatawanya kwa kutumia nguvu haikuwa sahihi, lakini pia na wananchi nao hawakuwa sahihi kwenda pale kwa sababu wao walikuwa hawahitajiki.
Kuna sheria inayoruhusu au inayokataza jeshi la polisi kutumia nguvu kwenye kutawanya watu?
Kwenye swala la sheria hapo kaka, itabidi niwasiliane na wazee wa sheria wanisaidie, lakini polisi anatakiwa atumie nguvu, tena sio nguvu kubwa, kwa sababu mtu anayepambana naye hana silaha wala hana kitu chochote cha kujilinda. Wanatakiwa watumie busara kuwaondoa watu pale inapobidi. Wao kama wataalamu wamefundishwa, wana namna nyingine nyingi tu za kuweza kuwatawanya watu, sio lazima wapige na mabomu au wapige na
Kwenye masuala ya kisheria naona hapa kuna inasema licha ya sheria ya jeshi la polisi na sheria ndogo ya mwaka 2002 kueleza taratibu ambazo jeshi la polisi wanapaswa kuzifuata katika kusimamia mikusanyiko na maandamano ya umma. Maneno maandamano na mikusanyiko haijafafanuliwa kwenye sheria ya polisi. Kwa hiyo inawezekana kwamba polisi wakawa wanatenda kazi kwa sababu sheria imesema wanapata hiyo ruhusa, lakini kwa sababu tu kisheria inaonekana haijakaa vizuri, ndio maana inawezekana wakawa wanavuka mipaka ya kutumia nguvu, kwamba wao wakiwa wanajiona wako sahihi, lakini kumbe nje wakiwa wanavuka mipaka.
Inawezekana, lakini nisingependa hicho kikawa kisingizio, kwa sababu sheria haijasema. Wao pia ni binadamu, wanajua kabisa hiki wanachofanya sio sahihi, kina madhara kwa binadamu. Kwa hiyo sidhani kama kwa sababu sheria haijasema, na ukae ukijua polisi wanapokea amri, na polisi kabla hawajachukua hatua ya kuwapiga watu mabomu huwa wanatangaza, kuna matangazo huwa yanatolewa. Sasa labda ni sisi wananchi na ugumu wetu wa kuelewa kwamba sasa likishatolewa tangazo kama hili nini kinafuata.
Nani mlengo wa hii kampeni
Mlengo wa hii kampeni ni kila raia, kila mwananchi, kila mtu, hata wewe, yani watu wote ambao wanaishi, watu wote ambao wanapumua, hii kampeni inawahusu.
na malengo hasa ikiwa ni nini?
Malengo ni,
Malengo makuu ikiwa ni nini ya hii kampeni? Mwisho wa siku kwamba tumemaliza kampeni, tunajitathmini kwa tulikuwa na malengo haya tumeyafikia.
unajua hii kampeni kitu kikubwa ambacho sasa hivi inakifanya ni kujaribu kubadilisha sijui mnasemaje kwa Kiswahili, attitude. Yaani watu waweze kujua kwamba hiki kitu ni haki ya watu.
Ni tabia, mazoea.
Kuna tabia ambayo imejengeka sasa hivi kwamba hutakiwi mtu kukusanyika, hutakiwi mtu kujieleza, hutakiwi kufanya hivi. Kwa hiyo ni kampeni ya muda mrefu ambayo inaendelea kuwahimiza watu, sio tu watu, hata serikali yenyewe, kwa sababu nao pia ni sehemu yetu, kujua kwamba uhuru wa kujieleza ni wa kila mtu, uhuru wa kukusanyika ni wa kila mtu. Lakini pia haimaanishi kwamba eti ukishafika mwisho, labda mwisho wa mwaka, labda mwisho wa miaka miwili, na hii kampeni haijafikia, haijazaa matunda, basi tuache. Hii kampeni ni endelevu na tutaiendelea kuifanya mpaka pale tutakapoona kile tulichokuwa tunakitaka kimefikiwa. Kimefikiwa kwa kiasi gani? Kwa nini? Sasa tutafanya tathmini tutakapofika mbele, ambayo hiyo tathmini itatusaidia hata kubadilisha mikakati. Sasa labda tulikuwa tunatumia vyombo vya habari na nini, sasa labda tupite nyumba kwa nyumba na nini. Yaani hivyo kitu ambacho tutakijua kule mbele tutakapoona kama matunda yamepatikana au la.
Na kampeni imepangwa kuelekea maeneo gani? Yani kwa maana mikoa, yani kuanzia labda itaanza Dar es Salaam au moja kwa moja itaanza nchi nzima au kwenye kanda, mgawanyiko wa kanda, yani ikoje?
Hii kampeni imeanza Dar es Salaam, lakini lengo ni kwamba iwe kampeni ya nchi nzima. Kwa hiyo tunavyozidi kwenda tutatembelea mikoa yote nchini kuwahimiza, lakini pia tutatumia, kwa sababu vyombo vya habari tunaamini vinafika sehemu kubwa ya nchi yetu, pia na vyombo vya habari vitatusaidia kuhamasisha, kuelezea, ikiwa ni pamoja na hizi community radio, magazeti, television, vyote tutavitumia ili kuweza kuhakikisha kampeni yetu inafikia walengwa kwa wakati mwafaka na kwa usahihi.
Kuna njia nyingine ukiacha hizi, kwa sababu sio kila mtu anaangalia TV wala au kila mtu anasikiliza radio. Kuna njia nyingine sasa za mtaa kwa mtaa, wilaya kwa wilaya, mkoa kwa mkoa, kijiji kwa kijiji, ili kuweza kuhakikisha kwamba watu wote wanafikiwa na hii kampeni.
Ndio kama nilivyosema, kwa sasa hivi hatujaanza na mtaa kwa mtaa au kijiji kwa kijiji. Sasa hivi tunatumia social media na media, I mean na hii traditional media ambayo tumeizoea. Lakini pia tuna vitu kama vipeperushi, majarida. Hivyo vyote ni kuwataka kuwafikia wananchi katika maeneo tofauti na katika mazingira tofauti tofauti. Kama ulivyosema, sio wote ambao wanafikiwa na TV, atafikiwa na community radio, au atafikiwa na kipeperushi, au atafikiwa na mtu hivyo.
Mwisho wa siku mnataka kuona nini baada ya hii kampeni?
Tunataka tuone 100% watu wanajieleza, watu wako huru, watu ile self censorship haipo. Yaani kila mwananchi unaona ana uwezo wa kukusanyika akazungumza mawazo yake, yakapokelewa, yakafanyiwa kazi na hatimaye kile kitu kikawekwa.
Kampeni imefanyika, imekwisha na kila mtu amejua nini ambacho anatakiwa kufanya, lakini kama hakuna kusisitiza serikali kwamba hii ni haki, hii ni haki na hii na huu ni wajibu, huu ni wajibu, kwamba huyu akajua ni hii ni haki na huyu akajua ni wajibu wangu, lakini pia unaishia hapa na hii haki inaishia hapa. Serikali kama haitakuwa tayari, unadhani hao watu wa Tanzania wote wakishapata hiyo elimu itasaidia? Kama watu wakikusanyana, wamefika polisi, wamepiga mabomu, wamemwaga maji ya kuwasha, watu wametawanyika.
Ndio maana nimesema hiki sio kitu cha muda mfupi. Hiki ni kitu endelevu.
Yaani manangu, ushirikishwaji wa serikali wenyewe kwanza, sio tu kusimama kwenye vyombo vya habari na kuiambia serikali, lakini je, kwamba vile vikao vya kukutana na Wizara ya Sheria na Katiba kuzungumzia hii kampeni na kuona kwamba kuna umuhimu wa watu kujieleza na kukusanyika.
Ndio maana nimesemaje, kwa mfano kuna hizi sheria. Kuna sheria ya huduma za vyombo vya habari, hii automatically inahusu serikali na inahusu wizara. Kuna hiyo sheria ya cyber crime inahusu wote wawili. Kwa hiyo hawa watu sio kama tumewaacha, tunakwenda nao, lakini tunaenda nao kwa namna gani? Kuna namna ya kuingia kwa kupeleka ujumbe kama hivi tunavyopeleka ujumbe kwa kutumia chombo chako, lakini tunapeleka information moja kwa moja ofisini kwao, kwenye mawizara yote tunapeleka nani, taasisi zote za serikali. Lakini pia tukisimama kwenye majukwaa kama hivi tukaongea, wanapata ujumbe. Lakini na wao wanaruhusiwa kuja kujiunga na sisi kwa sababu na wao wanaathirika kwa upande mmoja au mwingine.
Inaweza kuwa tu wanapata shida kusema, lakini wanaathirika pia na wao.
Mmewakaribisha kujiunga?
Wanakaribishwa, na sasa hivi nasisitiza wanakaribishwa.
Yaani mliwakaribisha wakati mnaandaa hii kampeni mpaka inazinduliwa, mliwakaribisha kushiriki?
Wakati wa kampeni walikaribishwa, na ndio maana unaona kuna watu wa Tume ya Haki za Utawala Bora, Tume za Haki za Binadamu na Utawala Bora wamo humu, maanake ni walishirikishwa. Lakini pia bado inawezekana wengine hawakusikia. Nitumie nafasi hii kuwakaribisha ili tushirikiane nao katika kuhakikisha uhuru wa kujieleza na uhuru wa kukusanyika vinakuwa ni vitu, inakuwa sio tatizo tena, yanakuwa ndio maisha yetu ya kawaida ya kila siku. Ukijisikia kujieleza unajieleza, ukijisikia kukusanyika unakusanyika, mradi tu uvunje sheria za nchi.
Katika hao wadau ambao wako hapa wameshiriki katika hii kampeni, naona nyingi ni asasi zisizo za kiserikali, yani ni asasi za kiraia. Hakuna zile labda nini agency labda za serikali ambazo zipo.
Ushiriki au ushirikishwaji wa kampeni hii ni hiari. Kwa hiyo sisi tulivyotangaza kwamba tunaanza na hili zoezi, tuliwaambia watu, na mpaka sasa tunafungua milango. Hata wakati wa uzinduzi tulisema taasisi yoyote ya serikali, ya binafsi zinaruhusiwa kuungana nasi katika kuhakikisha hili jambo linafanikiwa, kwa sababu hili jambo sio la watu fulani tu, hili ni la kila mtu na ni la kila raia anaishi katika nchi.
Ndio. Yeah, inapendeza ikiwa na taswira ya kitaifa kuliko serikali ikakaa nje ikasema ngoja tuone, alafu akija sisi tunawashughulikia.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Umeona?
Engagement na serikali ipo.
Ipo, tunashukuru.
Yeah, ipo.
Tunamaliza kipindi, nini neno lako?
Mimi ushauri wangu ni kwamba tushirikiane kwanza katika kuhakikisha kampeni hii inafanikiwa. Lakini kampeni hii inafanikiwa sio tu kwa kukaa maofisini, ni kwa kutoka maofisini, kuhamasisha, kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyombo vya habari, waandishi wa habari tuwe na column, tuandike hivi vitu kuhusiana na umuhimu wa kuwa na uhuru wa kujieleza, lakini pia tutengeneze vipindi kwenye redio na TV ambavyo vitakuwa vinazungumzia masuala haya ya kulinda uhuru wa kujieleza na uhuru wa kukusanyika, vijirudie mara kwa mara mpaka kitu kimwingie mtu kichwani. Lakini pia zisiachiwe tu asasi hizi ambazo umezisema, serikali na yenyewe ishirikiane na sisi katika kuhakikisha tunafanikiwa. Wananchi wote washiriki katika mapambano haya, japo sio mapambano ya silaha, lakini ni mapambano ya kutaka haki fulani ya kibinadamu iweze kupatikana. Kwa hiyo watu wote tushirikiane katika kuhakikisha hii kampeni inafanikiwa na hatimaye yale matunda yatakayopatikana kule mbele, hata kama vilembwe huko mbele ndo watakuta, lakini waweze kuenjoy kitu ambacho tulikianzisha sasa kwa ajili ya manufaa ya nchi yetu na kila mtu.
Nikushukuru sana Bwana Paul Malimbo, afisa mwandamizi kutoka Baraza la Habari Tanzania MCT. Mpenzi mtazamaji ambaye ulikuwa unafuatana nasi mpaka hapa, ndo tunafikia mwisho wa kipindi cha Pambanua, kipindi ambacho huratibiwa na kufadhiliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, kikiwa ni mahususi kabisa kuzungumzia masuala ya kisheria na haki za binadamu. Na leo tulikuwa tunazungumzia kampeni ya uhuru wa kujieleza na kukusanyika, kampeni ambayo imezinduliwa tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka wa 2017, ikiwa ni kampeni kwa mujibu wa Paul Malimbo, ni kampeni ambayo inahusu watu wote wa rika zote na itasambaa nchi nzima kuhakikisha kila mtu anapata hiyo elimu ya haki ya kujieleza na kukusanyika. Mpaka kufikia hapa, kipindi cha Pambanua hakina la ziada. Kumbuka mimi ni Moses Masenga ndio ambaye ni kwa mtangazaji wa kipindi hichi. Mpaka siku nyingine, nikutakie wakati mwema.